Messenger Angel with a Rhapsody, we keep breaking barriers, setting new standards with the Messenger Angel.
Salamu kwako. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ni Agosti 21, 2025. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika tafakari ambayo inaandaliwa na Mchungaji Chris. Inatoka kwenye Rhapsody of Realities, Rhapsody ya Uhakika. Hii ni sauti ya Rhapsody. Ujumbe wetu leo unasema jinyenyekeze kwake kikamilifu. Jinyenyekeze kwake kikamilifu. Neno la msingi liko katika Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21 ambao unasema, kwa maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali watakatifu wa Mungu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Katika ufafanuzi, mtu wa Mungu Mchungaji Chris anasema, unapojinyenyekeza kwa Roho Mtakatifu, anakuchochea na kuongoza matendo na maneno yako. Mchungaji Chris anasema, nakumbuka mara ya kwanza nilipopata kitu kama hicho. Nilikuwa nimerudi nyumbani baada ya kupokea Roho Mtakatifu, na baadaye siku hiyo tulikusanyika kama familia kwa ajili ya ibada ya familia kama ilivyokuwa kawaida yetu. Utaratibu wa ibada yetu ulikuwa ni ule ule wa kawaida, ambapo kila mtu husoma mstari wa maandiko, halafu baba angetuongoza katika sala au kumpa nafasi yeyote kati yetu kufanya hivyo. Siku hiyo, baada ya kila mmoja wetu kusoma maandiko, baba yangu alinigeukia na kuniambia niongoze sala. Nilipofungua kinywa changu kuomba, mara moja nikabubujikwa na kuanza kunena kwa lugha. Ilikuwa kwa sauti kubwa na kwa haraka haraka. Nilibubujikwa na Roho na kuanza kutabiri. Hiyo haikuwahi kutokea wakati wa maombi katika familia. Katika tukio lingine, Mchungaji Chris anaendelea, nilikuwa nimekaa nyuma ya kanisa kuu nikiwa kijana mdogo wakati huo, lakini nilijihisi kama vile Roho wa Mungu anawasha moto ndani yangu wakati ibada ikiwa inaendelea. Kabla sijakaa sawa, akanisimamisha kwa miguu yangu na nikaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Kanisa lote lilikaa kimya, lakini kila mtu alitiwa moyo na kujengeka. Nilipomaliza tu, mchungaji kiongozi aliliongoza kanisa zima katika ibada nzito ya maombi. Nyakati kama hizo hutokea Roho wa Mungu anapokuongoza. Nabii Ezekieli alisema katika Ezekieli sura ya 3 mstari wa 24, ndipo roho ile ikaniingia ikanisimamisha kwa miguu yangu. Unaweza kupata nyakati nzuri kama hizo na Roho Mtakatifu kila siku. Jibu ni kujinyenyekeza kwake. Moto wake ndani yako unawaka wakati wote. Yuko ndani yako na yuko na wewe milele. Alisema katika Waebrania sura ya 13 mstari wa 5 kwamba sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Halafu katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 20 alisema, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Wakati wote huo ulipokuwa na hamu ya kwenda kutembelea hospitali, magereza, masoko na kuhubiri, ilikuwa ni Roho Mtakatifu anakuchochea. Yeye ndiye aliyekuwa anaongoza hatua zako. Ulijisikia hamu ya kuwashuhudia wanafunzi wenzako, majirani zako, wafanyakazi wenzako, wanafamilia na hata watu usiowajua uliokutana nao njiani. Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa anakuchochea. Hii ndiyo huduma yake katika maisha yako leo, hukuwezesha kunena na kutembea sambamba na mapenzi ya Baba. Unapoendelea kujinyenyekeza kwake moja kwa moja, nguvu na hekima yake vitadhihirishwa kupitia kwako. Wewe ni chombo chake cha kutimiza mipango na madhumuni yake hapa duniani. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba, asante kwa Roho Mtakatifu akaaye ndani yangu na kuniongoza kunena maneno yako kwa ujasiri na nguvu.
Nimejinyenyekeza chini ya mwongozo wako na msukumo wa kiungu kila wakati, huku nikiwa nimechochewa kila wakati ili ya kuyatimiza mapenzi yako kamili na wito wangu katika Kristo, katika jina la Yesu, amina. Basi masomo zaidi katika somo la leo tunayapata kutoka kitabu cha Ezekieli sura ya 2 mstari wa 2, Yeremia sura ya 20 mstari wa 9 na Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Haleluya! Bila shaka ujumbe wa leo umekugusa na kukupa nyongeza nyingine ya ufahamu wa neno la Mungu. Roho Mtakatifu, Biblia inasema ndio amana yetu, malipo ya awali ambayo Mungu ametupa baada ya Yesu Kristo katika ahadi yake kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 14 aliposema, sitawaacha yatima bali naja kwenu. Kwa maana kwamba asema nitamwomba Baba naye atakuleteeni msaidizi na atawatia katika kweli yote, ambaye ni mfariji mkuu, Roho Mtakatifu. Sasa yeye ndiye anayetuongoza, anatutia nguvu katika siku hizi za mwisho. Yeye ndiye ambaye anashawishi watu wapate kumpokea Yesu Kristo, anashawishi watu na kuwasaidia waweze kupokea neema ya wokovu. Na baada ya hapo kuna kitu kinaitwa infilling, kujazwa Roho Mtakatifu. Kama ambavyo kwenye simulizi au ushuhuda wa mchungaji Chris umeusikia hapo, alikuwa amekaa kanisani, Roho Mtakatifu akamwijia kwa nguvu, akaanza kunena kwa nguvu kwa Roho Mtakatifu, kwa lugha, alafu akawa anatabiri. Hii inatokea kama utamruhusu. Roho Mtakatifu ni mwema sana. Watu wengi husema, nikasikia kitu kinaniambia, nikasikia kitu kinaniambia. Kile sio kitu kinakuambia. Huyo ni Roho wa Mungu ndani yako ambaye anakusaidia kukuelekeza na kukuongoza unachotakiwa kufanya. Kuna wakati utajisikia kutaka kuomba sana, ile kushawishika kuomba sana, mpe nafasi, haijalishi uko wapi. Inawezekana ukawa uko kazini, chukua nafasi, nenda hata kule maliwatoni kule, chukua dakika zako, mpe nafasi aombe. Inawezekana unaombea kitu ambacho akili za kibinadamu haziwezi kukwambia. Unaweza kuwa unaombea kitu ambacho Roho Mtakatifu amekiona, anataka nafasi kupitia wewe aweze kuomba kupitia wewe. Kwa hiyo wakati wote tuwe tayari Roho Mtakatifu anapotushawishi kutaka kuomba ndani, na masikio yetu ya ndani yaweze kusikia wakati wote, kwa sababu huzungumza nasi. Kwa hiyo anasema Roho Mtakatifu, jinyenyekeze kwake kikamilifu, yeye atakutumia, hasa katika nyakati hizi ambazo kila mtu anatakiwa kusikia habari njema ya wokovu, kwa sababu unyakuo wa kanisa uko tayari wakati wowote. Naam, basi pengine haya maelezo ama tafakari hii inaweza ikawa ngeni kwako, japokuwa unaenda kanisani, japokuwa una dini yako, lakini katika hili tunasema wokovu ni uhusiano wako binafsi na Yesu Kristo ambaye ndiye Mwokozi. Kwa hiyo haijalishi una dini gani, haijalishi umekuwa ukienda kanisani muda mrefu kiasi gani. Huu ndio wakati kama hujampa Bwana Yesu maisha yako, omba baada yangu maneno haya. Sema kwa sauti uweze kujisikia. O Bwana Mungu, namwamini Yesu Kristo mwana wako wa pekee. Namwamini Yesu Kristo kwamba alikuja, akazaliwa, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu. Naamini yuko hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba tangu sasa ninatembea katika wokovu wake. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kunipa uzima wa milele. Nimekuwa mwana wa Mungu sasa. Haleluya. Kama umeomba sala hii nyuma yangu au baada yangu, naamini na ninajua hakika kwamba Mungu aliye hai amekusikia. Kama utakuwa na maswali ama unataka kukifahamu kitu, karibu katika familia ya Mungu. Tuandikie au tutumie ujumbe alama ya kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai akubariki.